Kutafuta, nipeni mikono, nipeni mikono, nisaidie kugusa mikono ya mtoto hapa. Hii mikono yake imeshafunguliwa, lakini mikono yake italetwa na tajiri. Iweke kidole tu, kidole tu, goti, gusa namna hiyo. Kuna vitu vitarudishwa kwake, kuna mali itarudishwa kwako, kuna uchumi utarudishwa upya. Na Bwana ataamuru ile kazi iendelee, ataamuru ile uchumi iendelee, wateja wako, ofisi yako, mume wako na natangaza mume wako ataonekana, ataonekana. Mapepo yote, mavifungo yote yaliyojaza hapa nyumbani, piga kelele, sema niachieni, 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 sema leo, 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 sema leo, leo nataka fedha, nataka uchumi. Sema roho mazoea iliyonizoea toka ndani yangu, sema ni leo, ni leo. Sema sitakuwa kama dada, sitakuwa kama kaka, sema nakataa. Natafuta watu wachache tu wanaotamani kutembea na kazi ya maisha yenye vitu mbalimbali, yenye uchumi unaoeleweka, roho ya kufanya kitu kwa kuanzisha na kukamilika. Nyosha mkono kwa juu, kwa kufanya kitu na kukamilika. Hivi unajua kuna mtu anaweza lakini anaogopa. Yupo mtu hapa ana wasiwasi, hivi nikishindwa itakuwaje? Hivi nisipoweza itakuwaje? Ni wewe nakusemesha eti, ni wewe nakwambia. Hata kwenye huduma una mashaka sana, ni wewe nakwambia una mashaka, sijui nitaweza, sijui sitaweza, sijui nitafanyaje, sijui itakuwaje. Wewe nyosha mkono wako, usimwangalie jirani yako, nyosha mkono wako. Mungu anapitisha operation hapa. Kuna mtu anaguswa na Mungu, na akiguswa na Mungu kuna vitu utaenda kuvianza sasa hivi tunavyozungumza. Kuna mwakani, kuna watu wataanza biashara zao. Mwakani kuna watu wataanza kugusa vitu. Mwakani, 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 mwakani. Huyu mama aliyevaa nguo ya pinki huyu, mwambie aguse madhabahu, mwambie aguse madhabahu. Huyu hapo, huyu hapo, huyu nene huyu, sijajua nani, nimefunga macho sijui nani huyu. Gusa madhabahu hapo. Na mkono mmoja tu, mkono mmoja tu, usizuie, mkono mmoja tu. Nakupa nafasi ya kupokea nguvu ya kwenda kuweza chochote kwenye maisha yako. Hiyo nguvu inakuja kwako. Mhudumu akae hapo nyuma, maana atarushwa kama mshale hapo. Jesus touch. Makofi kash. Jesus. Mungu atafanya kitu. Mungu atafanya kitu. Natafuta mtu mmoja mwenye miaka 30, kuanzia miaka 33 mpaka miaka 38. Hawa watu waguse madhabahu. Gusa madhabahu. Gusa madhabahu kuanzia 33 mpaka 38. Gusa madhabahu hapo. Gusa madhabahu. Ni agizo kutoka juu, ni agizo kutoka juu, ni agizo kutoka juu, ni agizo kutoka juu, ni agizo kutoka juu. Ni Mungu amesema uguse hapo. Ni Mungu amesema uguse hapo. Sasa hiyo ni miaka ya serikali ya sasa hivi. Miaka hiyo niliyogusa ndio vijana wachapakazi serikalini sasa. Ndio vijana tegemezi. Hiyo miaka 33 mpaka 38. Hao ndio vijana wenye nguvu katika taifa letu. Hao vijana serikali inawaamini. Sasa na mimi nataka muaminike. Kuna kazi Mungu ataruhusu ifanyike kwenye mikono yenu. Na hiyo kazi ikifanyika kwenu, ikifanya kazi kwenu, nakwambia kabisa utajikuta kuna kitu kinaenda kufanyika kwenye maisha yako. Na Mungu akiniruhusu nikupe nafasi ambayo Bwana amenionyesha asubuhi ya leo au mchana wa leo, utagundua kuna vitu Mungu anatamani kufanya, lakini hujui wewe ni nani kwenye hiyo kazi. Sasa nagusa hiyo mikono yako kwa imani, na iamuru hiyo mikono yako, na iruhusu hiyo mikono yako ipewe nafasi ya kumiliki vitu vikubwa, ipewe nafasi ya kukutana na vitu vya kimataifa, ipewe nafasi ya kugusa vitu ambavyo maadui wamezuia usipate. Sasa ukiongeza imani, ukiongeza imani hapa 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 hapa, ukiongeza imani, kuna kitu nimekuambia. Serikali imeajiri watu kuanzia miaka 33, kuanzia miaka 33 mpaka miaka 38. Hao watu wamejaa serikalini, wamejaa serikalini, ndio hao, ndio hao. Miaka 40 kurudi chini, hao ndio serikali inawategemea. Unaonaje Bwana akakupa nafasi kwenye serikali yake, akakupa nafasi fulani ya kutegemea, ya kutegemeza, ya kutegemeza, ya kutegemeza, ya kutegemeza, ya kutegemeza. Utakuja kugundua kitu, Unampigia simu,